Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala amesema katika Surati Al-Zukhruf baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa man ya'shu an dhikri rrahmani, yoyote yule ambaye atayafanyia upofu maneno ya Rahmani, yani Allah subhanahu wa ta'ala, nukawidhu lahu shaitana fahuwa lahu qarin, tutamfanyia shetani kwamba huyo ndio awe rafiki yake, kwa sababu yale ya Allah hayataki, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamwachia shetani awe rafiki yake. Wa innahum la yasuddunahum an sabili, na hawa mashetani kazi yao ni ya kuwazuilia watu kwenda katika njia ambayo ni ya sawa. Wayahsabuna annahum muhtadun, na wanadhani kwamba wao wameongoka kwa yale wanaoyafanya. Ndugu zangu katika imani, aya hii ni aya muhimu sana kwetu sisi Waislamu. Kuna baadhi ya watu ambao wanafanya matendo wakidhani kwamba matendo haya ni matendo ya sawa, ni matendo ya kidini, ni matendo yenye kumridhisha Allah, hali ya kuwa ni shetani tu, kwa sababu wameyakataa kufuata mwongozi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akawawekea shetani, huyu shetani akawapambia yale wanaoyafanya. Mtu akaona kwamba hili ninalolifanya hili ndio la sawa, hili ninalolifanya bwana, mimi ndio nimepata uongofu, mimi napata thawabu hapa, mimi hiki ninachofanya hii. Yani kuna vitu ambavyo mtu anakifanya akidhani kwamba yeye anafanya ibada, akidhani kwamba yeye anafanya sawa, kumbe mtu huyu anafanya makosa. Nini? Kwa sababu ameacha muongozo wa Allah subhanahu wa ta'ala, na kiongozi wake wa kumuongoza akageuka ni shetani. Na siku zote shetani hakuongozi katika kufanya mema, atakuongoza katika njia iliyopotea. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuonyeshe haki tuifuate na batili tuiepuke. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.